Vijana wangu, leo nakuleteni nyama kutoka mjini huko.
Ndio mkuu. Ndio mkuu.
Kimwendo.
Ndio.
Huu mtego aliotega Kiboga ni mtego mkubwa sana, na kuutegua si rahisi.
Na kama ameamua kufanya hivyo, ameamua kufanya kosa kubwa sana. Na kama unavyojua himaya yetu, himaya ina nguvu sana. Na kama ameamua kufanya hivyo, basi amechokoza moto na moto utamwakia.
Sasa tada kujaribu kuongea naye.
Cha msingi wewe kaa naye vizuri chini, mwelekeze aifanye hilo swala liende sawa. Kama ameamua kuendelea hilo swala, basi mwambie amekuwa amechokoza vita. Na kama unavyojua himaya yetu ina nguvu sana. Vita itaendelea kwa ya moto. Lakini kama atakaa chini na amekubali ushauri wako na kweli amefanya hiyo kitu imeisha, atakuwa amefanya kitu kizuri sana.
Sawa Kimwendo.
Sawa. Mimi nimekuja tu kukusalimia hapa. Nadhani ninaondoka.
Unaenda shambani?
Maana da shamba sijalilima siku nyingi sana. Kwa hiyo itabidi niende nikalime.
Wewe ulipopanda karanga vipi?
Lile wadudu wamekula zote karanga rafiki yangu. Yaani zote karanga.
Zote wamekula.
Yaani umeniacha mahindi ninavyokuambia.
Sasa mimi nipo hapa namalizia malizia shughuli zangu za hapa nyumbani. Nataka nishukie bondeni hapo nikapige maji kwanza.
Kweli kweli.
Baadaye nikapate kamnyweso.
Mtungi.
Kamnyweso.
Haya.
Poa.
Mwali wa Kindi.
Hivi wewe ni kiumbe gani usielewa? Nimekwambia hivi, sitaki kuwa na urafiki na majini. Kwa nini unashindwa kunielewa? Mbona viumbe wenzio wengine wa majini wanaelewa? Yaani ukiambia sitaki wanaelewa. Wewe kwa nini usielewe ninachokwambia? Nimeshakwambia sitaki kuwa na urafiki na majini. Nenda katafute majini wenzio muweze kufanya huo uhusiano, mfanye huo urafiki na kila. Hivi kwa nini unashindwa kunielewa ninachozungumza?
Mzaifu, mimi lengo la kuja hapa ni kukusaidia wewe na sio kwamba nimekuja kufuata mapenzi. Kosa langu kukuonyesha asilia yangu, na lazima nikuonyeshe ili unitambue.
Wewe unanisaidia nini mimi?
Sasa unataka kunielewa. Kwa unataka kunielewa. Si ndio? Nimekwambia hivi. Nimetoka bila umepita hujaniona kwa pale kuna mtu kakaa kwa baada ya kumsalimia nini ile.
Sikuelewi.
Nielewe au sio? Je, nyazi ya kijiji hiki mnajikuta nyinyi ndo makontaa. Nini nyinyi nyakati zenu zishaisha. Sema sio kesi. Mimi nachukua vitu vyangu hivi hapa. Navaa kofia kali hivi maneta. Unajua kofia imetoka wapi? Kama nini? Tena shati. Changamka wewe. Vipi hapo? Ya. Ba kama hivyo vinyama chuchukozi. Wao wanaenda da wewe mtu ajabu. Sasa bali sio kesi. Haina shida. Una vichenchi hapo unaongea mwanangu?
Sina.
Una au sio? Bali jichenge basi. Chekacha eh.
Nimeshakwambia hivi, sitaki msaada wako, sitaki chochote kutoka kwako. Sio unanielewa? Sitaki kitu chochote kutoka kwako. Sio, yani sio kama unanielewa yani. Yaani mimi sio, yani sio kama naeleweka. Hivi mbona viumbe kama majini sio elewa? Yaani mimi sishindwi kukufanya kitu ambacho Kutokuja kusawa. Mimi siogopi. Yaani mimi naweza nikachukua kitu chochote hapa nikakuvuruga tu kwa sababu nishavurugwa. Mimi sitaki kuwa urafiki na
Wewe ba mdogo nini? Kinachokufanyisha wewe ongee kama utafikiri umechanganyikiwa nini? Wewe unaongea peke yako hapo, unaongea na nani sasa? Nani unaongea naye hapa? Wewe umekuwa kidogo wewe, si ndio? Angalia ba mdogo bwana, swali lishapita. Kitu kilichopita kimepita. Nikitoka shamba ngedeni nije hapa shida, inakuwaje sasa? Mbona nichanganya bwana? Hebu tulia bwana. Eh? Yaani imepita imepita, wewe unapiga piga makelele tu hapa peke yako, unapiga makelele, unapiga makelele, unapiga makelele na nani sasa? Acha bwana habari kama hizo bwana wewe. Wewe unanipa pressure nini sasa? Hebu twende. Twende kule. Twende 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 twende.
Vijana wangu, leo nakuleteni nyama kutoka mjini huko.
Ndio mkuu. Ndio mkuu.
Unasemaje?
Mkuu. Huyu ndo mdogo wangu nilokuambia anaitwa Wadadi, anatokea Dar es Salaam mkuu.
Hakuna.
Naomba msamehe.
Hakuna kumsamehe, kuna vitu amfanyia mchana.
Mkuu, naomba msamehe mdogo wangu mkuu.
Acha kubishana na mimi.
Niko radhi kubeba msalaba wake yote na niko radhi kutumikia adhabu zote mkuu kwa ajili yake. Asante mkuu.
Ila tu ninachokuomba, tukimaliza kikao hichi, wewe na mimi tukutane, sawa?
Sawa mkuu.
Oa blaza. Blaza. Oa, oa eh. Vipi? Mnaambiwa mwache mitungi mingi. Vipi bro, sasa hivi mchana unalala hapa vipi? Uone jua kali ili saa 7. Oa. Vipi? Wewe unalala sasa hivi saa 7 yote hii. Gambe mbaya mnasema gambe nzuri, gambe mbaya umeona sasa matokeo yake nini sasa? Sasa hivi saa 7 mchana sasa hivi unalala hapa. Vipi bro? Una shida gani? Eh? Hata jua ulioni bro, eh? Vipi sasa? Mjomba umekunywa mpaka umezima, yaani umezima hapa, umekaa umezima. Ndio matokeo haya. Pombe acha cheki, washakusaula. Watu wa huko hawana maana, washakusaula sasa unakaa hapa nini sasa? Unalala mpaka sasa hivi. Ah? Ah kweli nyie, ah? Kweli watu wa huko hawana maana. Da, washakusaula tena. Ndio basi tena. Haya. Ushataka.
Au sio? Ikaribisha mgeni wanangu, au sio? Mmenilaza barabarani nini shia gani? Machukulia hizi au sio? Manichukuliaje wanangu? Oh, hivi ndo mavoishi au sio? Ndo mavoishi kijijini kwenu?
Saa baridi mwenye tubu bibi yangu mchawi vile vile yani. Bibi yangu mwenye tubu mchawi yani. Baridi tutaanza wote hapa. Kwamba nichukulia poa ama nilaza nje. Saa baridi mimi nitaishi na nyie vyovyote tu. Baridi. Baridi. Ubababake baridi mwenye tubu anakuja kumwonyesha mtu kuja kumlaza kwenye mfereji kama hivi, usio mfereji kama barabara tutaonyeshana watu baridi.
Naomba msamehe mdogo wangu. Niko lazi kubeba msalaba wake ili mdogo wangu awe kwa usalama zaidi mkuu.
Nimekusikia. Nitakusamehe lakini kwa masharti mawili.
Ndio mkuu.
Sharti la kwanza, uniletee damu ya mabinti bikira watatu. Na la pili, uniletee, uniulie mtoto kwa mikono yako wewe mwenyewe. Usitumie uchawi.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Ukitimiza masharti hayo, mimi nitakuwa nimekusamehe. Usipotimiza, ahadi ya mdogo wako itakuwa iko pale pale ya kuliwa nyama. Kwa sababu swala alilonifanyia ndugu yako ni kubwa sana. Hii nimelegeza sababu yako wewe mtu wangu. Umenisikia?
Ndio mkuu.
Na mwanangu Papasi, tulia mwanangu.
Yaani mzazi kafa.
Pole mwanangu, pole mwanangu. Usilie mwanangu, ndio ukubwa huo.
Hivyo tulia. Sisi tumefiwa na mama yetu mzazi. Tumepata na msiba. Kakangu yupo pale, tulikuwa tunaomba kama simu utusaidie tukapata mawasiliano.
Sawa, hilo usiwaze, sawa. Mmefika wapi kwa hiyo mnaenda kuzika? Mwanangu, tulia mwanangu, yote yameisha, yatapita mwanangu. Mwanangu Papasi, usilie. Papasi, Papasi, ndio ukubwa huo, ndio ukubwa Papasi.
Kakangu yupo pale.
Kwa hiyo kuzika wapi Papasi?
Hapo kijiji cha pili. Mamangu ndo kafa hapo.
Basi sawa, hata kuzika mimi nitaenda, tutaenda wote Papasi, usijali. Wewe rafiki yangu wa faida sana. Mimi siwezi kukutupa mwanangu. Usilie. Twende mwanangu.
Mzaifu. Hiyo ndio maana halisi niliyokuambia. Mbona unakonda sana hivyo? Acha mawazo.
Kiukweli nashindwa kabisa kuamini kwamba babangu mdogo ni mtu wa kuweza kunifanyia vitu kama hivi kweli. Anifanyia vitu vya ovyo, yani vitu vya ajabu ajabu ambavyo ni da. Siamini kabisa kama baba mdogo anaweza kufanya vitu hivi.
Mwanangu, usilie mwanangu. Usilie mwanangu.
Oa mdogo wetu nyamaza wewe. Kaza mwanangu. Kaza mwanangu. Vipi hapo kidogo?
Fresh.
Tulia basi mdogo wangu. Mwanangu ndio hivyo mwanangu. Bi mkubwa mwanangu si katutoka. Katutoka mwanangu. Hatuna bi mkubwa mwanangu, acha nini mwanangu?
Pole sana mwanangu.
Baridi mwanangu. Au vile. Sijua sisi huku tunaishi kwenye kijiji hatuna ndugu. Hatuna ndugu mwanangu. Mchai mawasiliano tu tujue bi mkubwa tunaenda kumstendia vipi yani ile akazikwe mwanangu. Unajua? Kama simu yako inapiga nini? Sisi tusaidie tu mwanangu. Tukapigia kule mwanangu tujue yani ile maisha bi mkubwa anaenda vipi mwanangu, sisi tutoke hapa mwanangu na tukamzike bi mkubwa. Unajua tukamstendie mwanangu, inauma mwanangu da.
Sawa, hii hapa.
Toa password mwanangu eh.
Sasa mbona unaika mfukoni umpigi?
Tulia basi boy, vipi? Nguo yangu.
Vipi mbona sielewi nivue tena nguo ya juu yaani vipi?
Oa boy. Kaa kimya, vua nguo ya juu.
Na ndio maana nimekwambia hivi, nipo pamoja na wewe na kuahidi na nitakusaidia.
Utanisaidia?
Ndiyo, kwani uniamini?
Yaani unachukulia mambo ni kama ya kawaida sana. Haya mambo ni mazito, ni mambo magumu. Yaani vitu ambavyo mimi naviona ni vitu vya ovyo. Si unaelewa? Yaani unaponiambia utanisaidia, sijui kwamba utanisaidia kwa staili gani. Yaani mimi hata sijajua.
Hamna jambo zito kunishinda mimi.
Alafu anakuja baba mdogo.
Hawezi kuniona.
Pablo.
Eh, baba mdogo.
Vipi? Habari za kutu?
Salama, shikamoo.
Marhaba, kwema?
Kwema.
Asubuhi hapa nilikutoroka mara moja nilielekea zangu shamba.
Kwenda kulikuwa na sehemu fulani nilienda kwa kabisa watu kwa nimejia. Kwa hiyo nishapa majukumu yao. Ndio hivi narudi sasa. Sema njiani hapo kidogo nilikuwa nimepita pita fulani, sasa naona jua kali. Kwa hiyo niko ndani napumzika.
Ah, upo ndani.
Niko ndani.
Sawa. Kwa hiyo hakuoni?
Hawezi kuniona.
Yaani hata alipopita hapa hajakuona. Ah, inawezekanaje?
Utajua vingi tu, wala usijali.
Chekeshi vangu ya juu ya vipi boy?
Ya msibani hiyo.
Oh, boy vangu ya juu basi vipi boy?
Mbona sielewi lakini.
Oh, alafu vua kwa juu bangu vipi bangu vua basi vua basi mwanangu vipi?
Watu wa msibani wewe, vipi?
Nini sasa?
Vipi jamani?
Nini watakopima?
Isifa banki hapo.
Watakopima? Pima basi maana tupima. Vua chini. Oh, vua mwanangu.
Da.
Eh. Kwenye wala tuchekeshi mwanangu vua. Vua mwanangu lete hapo eh. Jichenge mwanangu.
Lakini za kwangu hizo.
Oh, eh.
Umesahau singlet. Umesahau singlet.
Achana nayo. Jichenge. Oh, mwanangu jichenge.
Kati na maji ya kunywa eh?
Oh. Mtu umetisha mwanangu.
Wasikiliza, kwenye hivyo vitu vyote nitakugawa 2000 na achie vyote au unasemaje?
Unasemaje?
Eh?
Unataka nani kufokoa au?
Ah.
Unataka kufokoa au?
Haina shida, utani huu.
Huyu si mimi huyu.
Hii ndio maana halisi ya kukuita hapa, ili ujionee tabia ya babako mdogo anavyokufanyia.
Baba mdogo huyu. Na umewezaje kunileta hapa?
Yaani hapa hawakusikii wala hawakuoni.
Kwa hiyo kwa unanisaidiaje sasa hapa?
Hiyo ni kazi yangu, tunaweza tukaondoka.
Nyama ni nyama imenona, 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 nyama ni nyama, nyama nyama imenona, nyama ni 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 nyama, nyama ni nyama imenona, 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 nyama ni nyama.